Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtukufu wetu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo katika almarhalatu thania, katika sehemu yetu ya pili, tutazungumzia naimul qabri wa adhabihi, neema za kaburini na adhabu za kabri. Kuamini kwamba kaburini kuna neema na kuamini ya kuwa kaburini kuna adhabu ni aslu min usuli dini, ni msingi miongoni mwa misingi ya dini, ambapo Muislamu anapopinga vitu hivi anakuwa ametoka katika Uislamu. Siku ya leo biaunillahi azza wa jalla tutaanza na hadithi alladhi akhrajahu al-Imamu al-Hafidh Abu Ya'li, aliyoipokea Imamu al-Hafidh Abu Ya'li. Tena hadithi hii ni mausul fi sanadihi an Tamim ibn Aus ad-Dari, kutoka kwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Tamim ibn Aus ad-Dari radhiallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anahadithia, anasema mwanadamu anapokuwa anakatikiwa na maisha ya duniani na anakabiliwa na maisha ya akhera, yaqulu Allahu azza wa jalla limalaki almaut, Allah subhanahu wa ta'ala husema kumwambia malaika wa kifo, intaliq ila waliyi fulani ibn fulani, ewe malaika wa kifo ondoka uende mpaka kwa kipenzi changu fulani ibn fulani, kwa sababu mja huyu anayekatikiwa na maisha ya duniani na kukabiliwa na maisha ya akhera aliishi hapa duniani katika taa ya Allah tabaraka wa taala na kufuata maamrisho ya Allah na kujiepusha na yale aliyoyakataza Allah. Sasa umefika wakati wake wa kuondoka katika maisha haya ya dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia malakul maut, intaliq ila waliyi fulani ibn fulani, nenda kwa kipenzi changu fulani ibn fulani, faatini bihi, nenda ukaniletee roho yake. Fa inni qad darabtuhu bisarrai wa dharrai, hakika mimi nilimpa mitihani ya shida na raha. Fawajadtuhu haithu ahabba, lakini nikamkuta mja wangu huyo ana mapenzi ya dhati kwangu mimi. Faatini bihi fala urihannahu, nenda ukaniletee ili nipate kumstarehesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayantaliqu ilaihi malakul maut, malaika wa kifo ataondoka kwa kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala. Wa ma'ahu 500 min almalaika, akiwa ameongozana na kundi la malaika 500. Watu wengine hudhani kwamba huwa anakuja malaika wa kifo peke yake, bali hapana. Malaika wa kifo huwa anaongozana na kundi la malaika 500. Ma'ahum akfanu wa hanuta min aljanna, wakiwa wamebebelea sanda na manukato kutoka peponi. Wa ma'ahum dhabairu raihan, lakini wakiwa wana rundo la miraihani. Wa ma'ahum alhariru alabyadh, na wakiwa na hariri nyeupe. Fihi almisku alidhkhar, ndani ya ile hariri nyeupe kuna mafuta ya miski yenye harufu nzuri. Malaika wa kifo akishafika kwa mja yule, fayajlisu inda ra'sihi, anakaa kichwani kwake.
Watahufu bihi almalaika, na wale malaika wengine wanamzunguka yule mja. Wayadhau kullu malak yadahu ala wudhu'i min a'dha'ihi, na ataweka kila malaika mkono wake kwenye kiungo miongoni mwa viungo vyake. Huyu atashika mguu, mwingine atashika bega, mwingine atashika mgongo. Alimradi kila malaika ataweka mkono wake katika kiungo miongoni mwa viungo vyake. Wayubsatu dhalika alhariru alabyadh, Mtume anasema ile hariri nyeupe itakunjuliwa. Walmisku alidhkhar, na yale mafuta ya miski yenye harufu nzuri na yenyewe pia yatafunguliwa. Tahta dhaqnihi, yatawekwa chini ya kidevu chake. Wayuftahu lahu baban ila aljanna, na atafunguliwa mlango wa peponi. Wa inna ruhahu latuallilu binaimi aljanna alladhi tarahu, na hakika roho yake mja huu itakuwa ikiliwazwa kwa neema za peponi ambazo atakuwa akizitazama wakati ule anakabiliwa na kutolewa roho yake. Tena Mtume anasema kama yuallalu sabiyu ahluhu idha baka, kama anavyobembelezwa mtoto mdogo na wazazi wake pindi anapolia, na ndiyo mja huyo atakuwa anabembelezwa wakati roho yake inatolewa. Wayaqulu malakul maut, na muda huo sasa malaika wa kifo atasema ukhruji ayatuha ruhu tayyiba, ewe roho nzuri toka, ila sidri makhdhud, uende kwenye mikunazi isiyokuwa na miba, wa talhi mandud, na migomba iliyopangiliwa, wa dhilli mamdud, na kivuli kilichotanda, wa ma'un maskub, na maji yaliyomiminika. Qala malakul maut ashaddu lutfan, maneno haya atayasema malaika wa kifo akiwa mpole tena kwa upole, minal walida biwaladiha, kuliko mama anavyomuonea upole mtoto wake. Nini kinachoendelea ndugu msikilizaji, baada ya malaika wa kifo kuiambia roho ile, ayatuha ruhu tayyiba, ewe roho nzuri, ukhruji, toka, ila sidrin makhdud, uende kwenye mikunazi isiyokuwa na miba, wa talhi mandud, na migomba iliyopangiliwa, wa dhilli mamdud, na kivuli kilichotanda, wa ma'in maskub, na maji yenye kumiminika. Ikiambiwa hivyo roho, nini kinachoendelea? Endelea kufuatana na mimi katika sehemu ya tatu ya darasa hii kuzungumzia neema za kaburini na adhabu za kaburini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.